Idadi ya waathirika wanaoaminika kufa na njaa kutokana na imani kali ya Kikristo nchini Kenya imeongezeka hadi kufikia 98 kufikia leo mchana, huku familia zingine zikisubiri habari za wapendwa wao ambao ni wafuasi wa kanisa hilo na hadi sasa hawajulikani waliko. Kupatikana miili karibuni 100 iliyokuwa imezikwa katika msitu wa Shakahola karibu na mji wa pwani ya Malindi, kaunti ya Kilifi, umewashtua wengi Kenya na duniani kote. Waliofariki walikuwa ni wafuasi wa pote la Kikristo lenye msimamo mkali linaloongozwa na mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie Nthenge, ambaye sasa amekamatwa na anakabiliwa na mashtaka ya kuwahubiria wafuasi wake kwamba kukaa na njaa ndio njia pekee ya kwenda kukutana na Yesu. Kashfa hii ya kuogofya ambayo imepewa jina la mauaji ya kutisha ya msitu wa Shakahola imesababisha msako kuanzishwa kuhusu makanisa ya siri nchini Kenya. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa yanalazimu asasi za kiserikali mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi kwa kuto. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa yanazilaumu asasi za kiserikali mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi kwa kutomkabili mapema mhubiri huyo wa Kikristo mwenye msimamo mkali. Shirika la Haki Afrika sasa limetoa wito kwa serikali kupitia vyombo vya dola kulipa kipaumbele swala hilo ipasavyo na kuhakikisha kuwa maafisa zaidi ya usalama wanatumiwa katika eneo hilo. Rais William Ruto amemtaja mhubiri Paul Mackenzie kama mhalifu na gaidi kufuatia kufukuliwa kwa maiti kutoka kwa ardhi yake huko Kilifi. Akiongea mjini Kiambu mapema Jumatatu, Ruto ambaye alionekana mwenye hasira aliwasuta vikali wachungaji wa Kikristo ambao wamekuwa wakitumia imani potofu za kidini kuwapotosha Wakenya. Tafadhali endelea kusubscribe, kulike na kucomment kupitia YouTube channel yetu ya Dodoma TV.